Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Waislamu, bado tupo katika kuelimishana na kuelezana mambo ambayo yanahusiana na mwezi mtukufu wa Muharram ambao ni mwaka mpya wa Kiislamu. Leo nitakupa mambo mazuri kabisa, mambo ambayo yalitokea katika huu mwaka mpya wa Kiislamu, matukio ambayo yametokea ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwenye kitabu kinaitwa Al-Ghunya, kanunue kitabu kinaitwa Al-Ghunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna shahara Muharram, hakika mwezi mtukufu wa Muharram, shaharullahi almubaraka, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ulikuwa una baraka nyingi sana, baraka tele katika mwezi mtukufu wa Muharram. Liannaha fiha yaumu wulida Isa ibn Maryam, kwa sababu ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram alizaliwa mtume wa Allah Nabiyullahi Isa ibn Maryam. Nabii Isa alizaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Wa yarfa'u Allahu ila samai fi shahri Muharram, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyanyua Nabii Isa kumpeleka mbinguni katika mwezi mtukufu wa Muharram. Tena katika hadithi kaja fi yaumi Ashura, Nabii Isa alizaliwa siku ya Ashura na akapelekwa mbinguni siku ya Ashura. Lakini pia wa khalaqa Allahu Adam yaumi Ashura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukio la pili au la tatu, kwamba Nabii Adam alimuumba siku ya Ashura ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram. Lakini pia wa inna Ibrahima alayhi salatu wassalam hinama yadhbahu ibnahu Ismail fi yaumi Ashura fi shahri Muharram. Hakika Nabiullahi Ibrahim wakati Mwenyezi Mungu alipomwamrisha mchinje mwanao, ile siku Nabii Ibrahimu aliyotaka kumchinja mtoto wake Ismail ilikuwa katika mwezi mtukufu Muharram, siku ya Ashura. Lakini pia sio hilo tu, wa inna wataba Allahu Adam fi shahri Muharram yaumi Ashura. Nabii Adam alipokula tunda peponi, yeye na Bibi Hawa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtoa peponi Nabii Adam akaomba msamaha kwa Allah, wataba Allahu Ta'ala fi yaumi Ashura, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe Nabii Adam, ilikuwa ndani ya mwezi wa Muharram siku ya Ashura. Lakini sio hilo tu, wa anna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hakika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema katika hadithi yake, yauma wulidat Fatimata, hakika bibi Fatima mtoto wa mtume Muhammad, wulidat, alizaliwa yaumi Ashura, siku ya Ashura. Haya ni matukio machache ambayo yametokea ndani ya mwezi mtukufu wa Muharram, tena katika siku ya Ashura. Muislamu ni lazima ujue matukio ambayo yametokea katika siku ya Ashura. Wanajja Allaha Musa min qaumi Firauni yaumi Ashura, na Mwenyezi Mungu akamuokoa Nabii Musa kutokana na watu wa Firauni, ilikuwa ni siku ya Ashura. Wagharika Firauni yaumi Ashura, na Firauni laanatullah naye pia alikufa, alizamishwa katika bahari siku ya Ashura. Haya ni matukio zaidi ya 10 ambayo yametokea siku ya Ashura. Kwa siku hii ni siku nzito sana, ni siku adhima sana, na mwezi mtukufu wa Kiislamu ni mwezi mtukufu na ni mwezi ambao una kheri nyingi. Angalia matukio yote haya yaliyotokea katika mwezi wa Muharram, itakuwaje tusiitukuze siku hii? Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuitukuza na kuifunga siku hii ya Ashura ili tupate radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.